Wajomba, niwaambie kitu kimoja. Nimeangalia interview za ndugu yetu Bwana Chibu. Mimi nataka naongea kitu kimoja. Naomba Chibu aache kumzungumzia Harmonize sana, kwa sababu Harmonize hamzungumzii Chibu, anafanya mziki wake. Nimeona yani kila akifanya jambo Konde sijui na nini na nini, mtu fulani sio alitoka hapa, sijui lebo yake imekuaje. Mjomba, ngoja nikwambie kitu. Hata hiyo ambayo imezinduliwa juzi sio ya kwao. Huyo msanii anayesema sijui next level sijui nini na nini, next level mimi namjua Adam Juma. Kwa hiyo mtu anapokuja kuzungumza kwamba eti mimi ni zaidi ya Konde Gang, no, bado ni kosa. Konde Gang, Konde Boy bado anawauma sana sana upande wa pili. Studio iliyozinduliwa juzi, waongee ukweli, sio ya kwao. H Baba, mimi nazunguka sana. Watu wanaona kama kolo. Mimi nachekaga afu nawaangalia tu. Jamani, wawaonyeshe wale wahusika wa Zimbabwe walikuwa pale pembeni, hawajawaonyesha. Wawaonyeshe wa Zimbabwe wenye studio yao, wawaonyeshe. Hatutaki kelele sisi za kusumbuana, kuna studio moja, kuna studio moja, hatutaki sisi hizo issue. Sisi tunaongea vitu vyonyoka, studio ni ya Wazimbabwe. Na mjomba kule kaishatoka siku nyingi, wanashindwa kutangaza huu mjomba kaishatoka. Dogo hayuko pale, kaishaondoka. Wanabishana bishana tu, kuvutana vutana, lakini huo ndio kweli. Pale dogo kaishachomoka na studio sio ya kwenu. Wazimbabwe wapo na picha zipo na kila kitu kipo. Mbona mwi wa wazi kama sisi? Mimi nimefulia, lakini angalia suti ndio vaa. Sima kaga pembeni ya Chibaba nganga nganga nganga. Mimi ndio Chibaba sasa, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza ndio mimi. Mimi sio chawa. Alafu mimi siongei kama chawa, naongea kama kaka yao kwenye muziki. Sasa nimeangalia interview ya Bwana Chibu, anakwambia eti yule kijana sijui nizamu nini na nini. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nasaidia watu, umemsaidia nani? Mimi nataka niwaambie kitu. Unajua tusifichane ndugu zangu. Wanahabari, nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu yeyote anayesaidia watu huwa adai, wala hawezi kuomba pesa. Bwana Chibu alijishushia heshima yake kwenda kumdai kijana ambaye yeye anasema alimsaidia, lakini kulipwa milioni 500, ukalipwa milioni 500, baadaye ukakataa tena ukasema uongezwe, ukalipwa tena milioni 100, ikawa milioni 600. Sio ungwana wala sio ushikaji. Huo ni unyanyasaji, huo ni uonevu. Ulitaka kumuonea Harmonize asifanye mziki, Harmonize apotee. Kumsaidia gani huko mtoto? Anasema mimi nasaidiaga watu, umemsaidia nani? Tuache uongo kabisa. Kama ingekuwa jambo la kusaidia, ungeanza kwa baba yako ambaye sasa ni wakambo uliyesema, ungeanza kumsaidia kwanza yeye. Si unasaidia watu, kwani yeye sio mtu? Ungeanza na mshua afu karudi kwetu sisi sasa ndio uzungumze. Huwezi kuzungumza kwa mtu ambaye ulimdai pesa. Hiyo ni ngumu sana wajomba. Kwa hiyo na kingine ambacho mimi nataka tu kuambia ni kwamba wanakosea sana. Zoom Production ni ya Harmonize. Tuongee ukweli. Mimi nataka niwaambie kama yeye anasema ni muungwana, geti ila hapo. Alete vitu vyote vya kushutia production ya Zoom Production. Amemdhulumu Harmonize. Ni production ya Harmonize. Nani ajui hilo? Nani asiyejua hilo? Ken anatakiwa aongee ukweli. Anajificha ficha eti Harmonize si na nini ndio nini? Leteni production yetu sisi huku tufanyie kazi mzee. Hapa ndo kwenyewe mjomba. Mimi naomba tu vitu vitatu. Wale wa Zimbabwe ile ni studio yao, Next Level ndio studio yao. Waongee ukweli. Alafu cha pili tunaomba ile Zoom Production yetu aturudishie. Cha tatu tunaomba milioni 11 basi. Wewe uliomba milioni 600 umelipwa, tuletee hiyo 11 basi mzee. Hataki maneno na wewe. Hataki kelele na wewe. Usikae tunasema mimi nasaidiaga watu, nasaidiaga. Nimemsaidia nani? Wewe waliokusaidia si tumekaa na siri zetu hapo. Waliokusaidia wewe mjomba tuyaweke wazi hapo. Wengine mpaka leo si mnadaiana. Mbona vitu vya kawaida tu mjomba. Mtoto watu kajitutumua katoka mbali, ndio ulimpush kwa uwezo wako ule wa kumpush, umemsaidia mtu. Ungeliacha kwenye kumsaidia. Sio eti oh yule dogo sijui nini na nini, naomba hela hela. Hela za nini sasa? Haya kakulipa 600. Usiongee kauli ya kusaidia watu, hiyo ondoa, kwa sababu unawalipisha watu, sio kuwasaidia. Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri. Kwa hiyo kwa leo jamani, karibuni kwenye issue ya Angel. Angel ni mdogo dada mrembo, anaimba, kuna dada watakimbia. Yaani najua kabisa wale ambao mliwapa hapa nafasi watatafuta tu pa kupitia. Goma lililoachiwa leo.
Angela featuring Konde Boy. Mama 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 mama.
Kuna kauli ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Konde anapenda kuanzisha vitu lakini mwisho wa siku vinakufa. Tuliona kama kuna mgahawa, mara ile indatua. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Mgahawa upo. Mgahawa upo. Wewe uone sasa hivi tuna janga la corona. Utazunguka sasa na chakula sasa na kati watu sasa hivi sasa na mambo mengine. Watu wanajikinga sasa hivi. Huu ni muda wa kujikinga mjomba. Kwa hiyo mgahawa upo, yani upo. Ila kulingana na hili janga la dunia mjomba, sio letu sisi tu. Corona ni janga la dunia mjomba. Kwa hiyo tumestop kidogo kwa sababu ya corona. Ikiisha mambo yanaendelea pale pale.
La Chidi na Kili. Maana tunaona Angela aliwakuta wale, lakini yeye amekuwa wa kwanza kutambulishwa, lakini wale paka leo hatuelewi project zao zinaendelea vipi, maana wamekaa kimya kwa muda mrefu.
Chidi na Kili kila mmoja anaandaa album yake. Unajua hii ni KMWW, Konde Gang Music Worldwide mzee. Sio next, next nini? Next time. Alafu mnajisaulisha next level ni Adam Juma, msijisaulishe. No ubunifu pale mjomba. Kwa hiyo na Wazimbabwe wapo, wawaonyeshe wale wanajifanya sijui wameokwepa kwenye picha wanaweka pembeni, ndio wenye mzigo, ndio wamefungua pale. Yule kawekwa tu na kule kashachomoka, washindwa kuongea ukweli, huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa kwa zamu inayofuata sasa hivi Kill na Chidi wapo kwenye maandalizi ya album. Angela ni muda wake ambao ndio umefika wa kutoka yeye. Kwa hiyo wale wapo na watasikika muda si mrefu.
Wangu hili hapa tuliweke sawa eh. Saizi hapa kuna Angela, kuna Ibra na wengine kibao, sawa. Siku akija kuterminate mikataba yao, Konde Gang hawatakuja kuwalipisha kwa sababu hili umekuwa kilalamika sana kwamba Harmonize amelipishwa. Yeye Harmonize watu wake akija kuterminate mikataba hawezi kuja kuwalipisha.
Asante sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa msaada. Unajua kumsaidia mtu? Kumsaidia mtu sio kumlipisha mtu. Mkataba una huruma ndani yake kwa mtu jinsi ulivyoishi naye wewe. Kama uliishi naye katika masuala ya matatizo, utamuomba hela. Lakini Hamo hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja tu nikwambie, ambacho Hamo anasaidia watu OG kutoka kwenye moyo, kwa sababu anaamini kwamba yeye mwenyewe alishikwa mkono. Na Hamo mpaka leo hajawahi kumzungumzia Nasibu vibaya, anamzungumzia vizuri, anamuheshimu kama mtu ambaye alimsogeza hatua ya kwanza kwenda ya pili. Lakini kitendo cha Chibu kumdai bwana mdogo pesa kilimshushia heshima dunia nzima. Mwe mnaongea ukweli, msifiche. Hivi wewe kwa level ya Tanzania ya muziki unaweza kumdai msanii gani hapa milioni 600? Tusiongelee ushabiki. Tuondoke kwenye ushabiki, tuongelee ukweli. Milioni 600 anza kuitaja hapa sasa hivi. Anza kuitafuta. Kwa hiyo ni uongo, na ndio maana wao wanaishia kwa nyumba za kupanga, wanang'anya nyumba zao. Wanaishia maisha ya kuigiza na wakati maisha ujia hawana. Ushaelewa mjomba? Mimi nakwambia ukweli, milioni 600 ni nyingi. Milioni 600 ina thamani zaidi ya nyumba zake mbili anazo alizojenga yeye au anazoishi. Milioni 600. Sasa unamwombaje mwenzio milioni 600? Hebu niambie msanii gani wa Tanzania hata yeye sasa hivi tungemwomba milioni 600 angemlipa nani? Mara ya kwanza yeye mkataba wake wa mara ya kwanza kati Ruge ndo kamsaidia yeye kuwa hapo. Unakumbuka na alikuwa na kesi mahakamani? Au hujui? Waliishia wapi? Unakumbuka alivunja mkataba naye, uuliza alilipishwa shilingi ngapi? Fuatilieni hicho kitu, nataka niwaambie leo. Tusio tunakurupuka hivi vitu. Alivunja mkataba na yeye, alidaiwa pesa ni ndogo mno, hata nikitaja hapa tu mtazimia na mtacheka. Sasa leo kijana watu umemsaidia kwa hatua ile, inatosha mjomba. Kwa hiyo kwa huku kwa Konde Boy haishi hivyo, yeye anaishi kwa kumsaidia mtu mjomba. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshashika mikono watu wengi, sio wa kutaja mjomba. Sisi kinachotuharibia ni utimu. Yaani kuna mtu ana mapenzi ambao hayana hata maana kwake, kwa sababu sasa ni ushabiki ambao hauna maana. Kwa mimi naongea, ukinichukia haisaidii, ukisema H Baba unisaidii, unilishi, univishi, mimi naishi. Ukiwa unamjua H Baba wewe mpaka leo, hebu niangalie shavu, niangalie nilivyo.
Dodo kabisa.
Sasa mjomba, waambie na wenyewe wapumzike uone kama ataweza. Kwa hiyo mjomba, wasiishi kwa kulipiza watu kwenye ubaya, kutengenezea ubaya kuwa ubaya zaidi ya ubaya. Pesa kitu gani mjomba? Kumsaidia mtu sio kumdai pesa alafu milioni 600. Hapana, hilo alipo mjomba. Alafu eti sio sema eti kwamba eti wasanii wa kule Wakitolewa hawafikii sijui msanii wa huku hata mmoja kwenye kitu gani sasa? Unaumia nini? Unaumizwa na Ibra. Ibra ni msanii mkubwa tayari. Unaumizwa kitu gani sasa? Unaweza kusema labda msanii wako labda kwa mfano tuseme anaweza kaisi labda Mbosso ni mkubwa. Mimi naambia Mbosso bado mdogo. Anaweza kaisi labda Rayvanny ni mkubwa, Rayvanny bado mdogo. Unaweza kusema Zuchu ni mkubwa, Zuchu bado mdogo. Ukitaka kuprove ninachokwambia, mchukue Zuchu sasa hivi, mpeke na Nsio Ukerewe. Akapige show. Achana show za Wasafi, achana show si wasanii wako kama 10. Aende peke yake kwenye show, peke yake aende kwenye show afu uone kitatokea nini.
So far H Baba labda Ibra naye kasha kufanya hivyo, akaenda Ukerewe akafanya show peke yake na watu wakajaza.
Ibra yuko kwenye maandalizi, ndio maana hujasikia kelele za yani watu wanamzungumzia Ibra, yani kukompea na upande wa pili. Halipo hilo. Ibra anaandaliwa kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo yupo kwenye maandalizi ya kuwa msanii mkubwa. Sasa kule kuna msanii bado mdogo anaambiwa ni mkubwa. Hujaona kuna kauli moja siku hizi tu msanii akija kidogo aseme eti naye ni mfalme, eti naye ni king, eti naye ni nini? Hujaliona hilo?
Nimeliona.
Sasa tusiishi hivyo.